Naitwa Anna Patrick Nombo, ni afisa lishe Songea Manispaa. Okay, katika kipindi cha Oktoba mpaka Disemba, tatizo kubwa tulionao sisi kwa mkoa wetu ni utapiamlo. Kwa hiyo utapiamlo mkali ni asilimia 0.1 na utapiamlo wa kadiri ni asilimia 1.9. Okay, hapo namaanisha kwamba kwanza tunapoongelea habari ya utapiamlo, hapa tumeangalia sana utapiamlo wa upungufu wa virutubishi mwilini, sawa, ambao huu unawakumba sana watoto chini ya miaka 5, japo kuna wale watu ambao wana magonjwa mbalimbali nao wanaweza wakaenda kwenye huo utapiamlo mkali au wa kadiri. Kwa kuna vifaa tunatumia kuchunguza, tunaita assessment tools. Kwa zile ndio zinasema huyu mtu katika hali yake ya lishe ipoje. Utapiamlo mkali mfano tunatumia kitu kinaitwa MUAC tape, sawa. Utapiamlo mkali ni yule ambaye ukishapima anaonyesha yupo kwenye nyekundu kwenye ile MUAC tape, lakini utapiamlo wa kadiri yupo kwenye njano. Kwa hiyo yule mwenye utapiamlo mkali ndio unaweza ukamkuta labda amevimba uso au nywele zipo kama zimelaini sana, anaweza akawa amevimba miguu, tunaita bilateral pitting edema, miguu yote miwili imevimba. Kwa hiyo huyo ndio yule tunasema ana utapiamlo mkali na matibabu yake ni ya kulazwa, hatibiwi nje. Lakini utapiamlo wa kadiri, huyo anakuja hospitali atapewa chakula dawa, tunaita Plumpy'Nut. Anaweza kulingana na uzito alionao, anaweza akapewa kwa siku 7, labda kwa siku anakula pakti 2, moja asubuhi moja jioni kulingana na uzito wake. Then baada ya wiki anarudi, tunamchunguza tena uzito anaendeleaje na ukondefu anaendeleaje. Mpaka mwisho wa siku yale matibabu yanachukua miezi 2. Akiwa amepata dozi vizuri, basi anaweza akawa amepona, anatoka anaendelea na chakula cha kawaida. Lakini mwenye utapiamlo mkali atalazwa, ataanza na maziwa, kuna ya dawa inaitwa F75. Akishakaa vizuri zile edema na complication nyingine zimeisha, atahamia kwenye F100. Baadaye ndo anakuwa anarudi sasa kwenye ile matibabu ya nje, chakula dawa ambayo anaweza akachukua akaenda kula nyumbani. Wakati huo mzazi anapewa ushauri wa namna ya kumtunza yule. Sababu ziko nyingi. Kwanza, uelewa duni wa wananchi, na pili, yani uelewa duni wa nini ale ili weni kulingana na mahitaji yake ya mwili. Labda let's say huyu mama mjamzito, tunajua kabisa kuna mtu anamtegemea tumboni mwake, kuna kiumbe. Kwa hiyo huyu cha kwanza kabisa anatakiwa ajue kwamba mahitaji yake ya mwili yameongezeka mara 2. Kwa hiyo ulaji wake utakuwa tofauti na yule mtu wa kawaida. Lakini pia mtoto mdogo chini ya miaka 5 anakuwa na mahitaji muhimu. Kwa hiyo lazima naye ulaji wake na idadi ya milo iwe tofauti na yule mtoto ambaye ni zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi kwenye lishe ni elimu. Naamini kwamba watu wote wakifikiwa na hii elimu, basi tatizo hili la utapiamlo litakuwa limepungua kwa kiasi kikubwa. Na kingine ni tabia ya kupata matibabu pale unapogundua unaumwa, kwa sababu sababu kuu mbili zinazosababisha utapiamlo ni magonjwa na upungufu wa chakula. Kwa kama mtu amegundua ana tatizo la kiafya, ni vyema akaenda moja kwa moja hospitali akakutana na wataalamu akatibiwa, ili lile tatizo lisimpelekee kwenye utapiamlo. Njia kubwa ni kwamba kwanza ale mlo kamili, tunashauri ale milo mitatu. Tunaposema mlo kamili kwa kuangalia yale makundi matano ya vyakula, labda niyafafanue. Kundi la kwanza tunasema vyakula vya jamii ya nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Kwa hiyo kundi la pili tuna jamii ya mikunde asili ya wanyama na mbegu. Na kundi la tatu ni mboga mboga, la nne ni matunda, na la mwisho kwa udogo wake ni mafuta, asali na sukari na mbegu za mafuta kutokana na karanga. Kwa hiyo mtu anapoandaa chakula tunashauri achukue angalau chakula kimoja kimoja kutoka kwenye kila kundi. Kwa kufanya hivyo atakuwa amepata ule mlo kamili, kwa sababu hakuna chakula kimoja ambacho kinaweza kutoa virutubisho vyote vinavyohitajika mwilini. Kwa lazima kuwe na mchanganyiko wa chakula kutoka kwenye kila kundi. Lakini pia angalia idadi ya milo, kwa sababu huyu ni mama mjamzito. Kwa hiyo anatakiwa ale ile milo mikuu mitatu, lakini tunasema aongeze na asusa 2. Yaani ni mlo mdogo kati ya ile milo mikuu, sio lazima uwe mlo kamili. Okay. Ni kweli mkoa wetu ni mikoa miongoni mwa mikoa mitano inayozalisha chakula, lakini tatizo la utapiamlo hasa tukiangalia udumavu ni mkubwa sana. Kwa sasa ni asilimia 44. Tatizo kubwa tuliloona hapo ni namna, yani wananchi wanakosa uelewa namna ya kutumia vile vyakula na saa nyingine hawajui umuhimu wa kutumia vile vyakula. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni kutoa elimu kwa kushirikiana na wadau tulionao na sisi wenyewe Kuna wale wahudumu wa afya ya msingi wa kujitolea wako kwenye mitaa. Kwa sasa wako wahudumu wa afya ya msingi 66 ambao wamepatiwa elimu, wako kwenye mitaa. Hao wamepewa elimu ya namna ya kuwashauri watu jinsi ya ulaji sahihi unaotakiwa. Tunaposema ulaji sahihi kwamba mtu ale mlo kamili kutoka kwenye chakula mchanganyiko kutoka kwenye makundi matano ya vyakula. Kwa hiyo hiyo elimu wamepewa, wanapita kuelimisha kwenye mikutano ya hadhara. Tumewaambia waingie kwenye mikutano ya ODC na pia wanaenda kwenye kliniki wanakohudhuria wale watoto, wanatoa hiyo elimu ya namna ya uandaaji wa chakula. Na pia tunawashauri kama mtu anafuga basi ahakikishe kama kuna maziwa asiuze yote na familia pia ipate.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.